Unanyemelea mke wako. Usikie mtu anatembea na mumeo, usikie mtu alafu umwambie nimekusamehe katika jina la Yesu. Una neema kubwa. Nilikwambia juzi, hakuna kitu kinauma duniani kama kusikia mwenzako sio mwaminifu anatoka nje, wakati wewe umejinyima mambo mengi. Kuna wengi waliokutongoza wenye fedha ulikataa. Wako wengi walitaka uwahonge, uwape mwili wako wakupe kazi, ulikataa. Alafu yeye unasikia sio mwaminifu, anatoka nje ya ndoa. Hili jambo linauma. Ukimsikia mtu huyu anayetembea na mumeo, utamwangaliaje mama? Au sikio utasahau kama uliwahi kunena kwa lugha. Utasahau kama uko kwenye kikundi cha maombi. Utasahau kama uliwahi kusema nimeokoka. Kuna dhambi mtu akikufanyia panahitaji neema ya Mungu. Neema ya Mungu isimame. Neema ya Mungu ikusimamie, vinginevyo ni maumivu. Ndio maana watu mlioko hapa, wengine mnaniangalia, mmesema tumekuja tusikie injili. Sikia sasa hii, kama wewe sio mwaminifu kwa mkeo, ninakuonya katika jina la Yesu, kuanzia leo rudi nyumbani kwa mke wako, rudi nyumbani, tulia. Hao malaya utakaa nao mpaka lini? Na Biblia imeshasema mwanamke malaya ni shimo refu, hawajawahi kushiba, watakufilisi, watakumaliza. Ndio maana wako watu hapa Vwawa walikuwa matajiri wa kutupwa, lakini leo hii wanatembea baisikeli zenye pancha. Unajiuliza mali zimeenda wapi? Ulipoendekeza ukahaba mpaka leo huna mbele wala nyuma. Unafika mahali unalaumu, oh, wameniroga. Wamekuroga wapi? Nani aliyekuroga? Ulipomkataa Mungu ndipo kiburi chako kimeanza kukufilisi, kimeanza kukumaliza. Pale uliposaliti mkeo na kuona hafai, ona sasa mahali ulipofikia. Hebu jiangalie mwenyewe. Kumbuka historia ulikotokea. Kumbuka mitaji yako ilivyokuwa. Kumbuka mashamba ulivyomiliki. Kumbuka mifugo ulivyofuga. Leo umefika mahali umefilisika, unatisha. Ni kwa sababu ulipoendekeza ukahaba, maisha yako yamekuwa magumu. Na nashukuru unanisikiliza vizuri, na uko hapa na umetulia na unafuatilia kimoja baada ya kingine mpaka tufike mwisho. Ninaamini kabisa huu mkutano, yawezekana wote waliookoka wanakusindikiza wewe. Wewe ndiye mlengwa. Wewe hujaona hata leo kupanga kuja, ulipanga kurudi, lakini kitu gani kimekuvuta? Ni kwa sababu Mungu ana mpango na maisha yako. Mungu ameyahurumia maisha yako. Umeteseka yatosha. Watu wamefika mahali wamelia juu yako. Mungu amesikia kilio chao, ndio maana amekuleta hapa ili tuseme nawe. Maana mkeo hana namna yoyote ya kufanya. Unajua kuna wamama wengine anakaa ndani kama mfanyakazi wa ndani, hana sauti, hawezi hata kumkemea mumewe, hawezi hata kusema umechelewa wapi, kwa sababu akishasema umechelewa wapi, majibu ni kofi la kipima joto, majibu ni tusi la nguvu, majibu ni manyanyaso. Sasa huyo hawezi kusema nimekuja mdomo wake, nimekuja niseme kwa niaba yake. Hiyo tabia ulionayo acha kuanzia leo. Acha katika jina la Yesu. Rudi nyumbani kwako, unaleta maumivu kwa mwenzako. Nilisema juzi, hebu vaa viatu. Na tena bahati mbaya sana, watu ambao ni makahaba wana wivu wa kutupwa. Yeye anahoji mpaka nyanya. Hizi nyanya za 1000 hizi ndio. Hizi sio za 200 hizi. Nani aliyekupa nyingi namna hii? Nani na? Kwani una mashaka? Alafu wewe unapenda kula vya wenzako, unataka vyako wasiguse mtu. Watu wa ajabu sana. Ndio maana siku moja nilisema kuna maajabu duniani, hata kwenye nyumba ya mwizi kuna kufuli. Unamuuliza, kwa nini umeweka kufuli? Kwa nini umeweka Watu. Na wewe una mpango wa kuolewa, alafu unaparamia waume za watu, unadangadanga nao. Sasa na wewe uje uwe mpole. Si leo unaparamia waume za watu, wamekufungulia saruni, wamekununulia simu, wamekufanyia vitu vingi. Wengine unaishi hapa vua wapango, anayekulipia ni mume wa mtu, unajifanya mjanja, na wewe subiri utaolewa. Sasa ukiolewa uje uwe mpole, watakaposhughulikia mume wako useme nilikula vya wenzangu na vya kwangu viliwe. Sio wewe mimi naua mtu nakata shingo, mbona ya kwako wewe ipo? Wakati uliishi kwa kudanga waume za watu. Kama unataka cha kwako kiwe cha kwako, acha vya wenzako, walishapata nafasi. Acha kuharibu ndoa za watu, tafuta ya kwako. Unajua cha ajabu, hata hawa wanaodanga nao wanashangilia. Umeona mambo ya ajabu? Yanasema moyoni anasema, lakini nafikiri wa kwangu atakuwa hayuko hapa. Umati wote huo atakosekana, yupo. Na hivi ndio tunazindua kichwa chake kwamba alikuwa anakosea. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali, nimemaliza nakuta mabinti watano wanakuja nyuma yangu, wananiambia blaza, hebu chonde chonde. Nikasema kwa nini? Wakasema hebu punguza kidogo, unajua unatuharibia. Nikasema naharibia nini? Akasema injili unayohubiri hawa tunaowachuna unafikiri tutawapata tena? Nikamwambia binti zangu msiwe na wasiwasi, yako magari yakipelekwa garage sio lazima lipone. Yako mengine hata yakifika garage ndio kwanza linakufa, ndio linaanza kuuzwa vyuma sikirepa. Ndio maana sio wote waliofika hapa usitarajie injili itawasaidia. Katapila limepiga kushoto na kulia, lakini wako watu ambao hubiri mpaka machozi ya damu yatoke, yamekomaa na shetani. Hata ukihubiri kiasi gani utasikia mimi haokoki mtu hapa, haokoki mtu hapa. Hayo ninawaamuru, endeni mukayachune mpaka yaitika ape, maana tukihubiri hayako tayari kupona, hayako tayari kubadilika, hayako tayari, yamekataa na waruhusu kayachune. Sasa tufanyeje? Tufanyeje kama dozi hii anayoileta Maweza hapa, mtu bado amekatua macho, watu wanakuja wanaokoka, yeye yupo, tukuhurumia wewe wa nini? Nenda wakuchune, pakuuze na nyumba, uuze na suruali, uuze na kila kitu, ili labda ushika adabu. Amen. Muulize jirani yako, sasa unataka injili ya aina gani? Unataka injili ya aina gani? Tumekuletea injili ya shamula shamula, huokoki. Tunakuletea injili ya shule, unapigwa umekaa, huokoki. Sasa tukufanyeje? Tukufanyeje? Mungu alimwambia Rehoboamu, nimekuacha kidogo mikononi mwa Shishaki ili akunyoshe. Na mimi nasema kama huwezi kujinyenyekeza, huwezi kutambua injili tunayokuhubiria hapa, tukuache kidogo mikononi mwa Shishaki, hao malaya wakuchune. Tena ikiwezekana hata ukiwaruhusia 100,000 wakutumie message ya tafadhali unipigie. Halafu kipiga waseme nilikuwa nakushukuru. Yaani hata kuchukua buku kwenye ile laki ajiunga akushukuru, aone hasara. Ikiwezekana hata ukiwalipia nyumba, wamekwambia miezi 6 umelipa 600,000, ukimaliza kulipa wakudai na ya gesi na ya umeme, wakudai na ya mkaa, wakudai vyote, maana umekubali kuwa zezeta la shetani ili utumikishwe. Leo tumekuja ili kuzindua kichwa chako, kichwa chako kifunguke, kichwa chako kimetumiwa na shetani ya tosha. Unajua lazima ifike mahali jamani, hata kazi kuna kustafu. Yaani huwezi kustafu malaya kweli.
Fika mahali sema sasa nasitaafu. Maana umefanya umalaya miaka yote. Ulikuwa unafanya wakati unalima kahawa mpaka imeisha, unalima mahindi mpaka imeisha, umeanzisha na kaduka, wana kukomba mpaka unafika mahali unajuta. Lakini nataka nikwambie, Mungu amekuleta hapa uje garage. Mafundi tuko hapa, mafundi tuko hapa ili tutengeneze kichwa chako. Na wakati mwingine nashangaa watu wanasema, oh, unajua wamekosa kazi ya kufanya. Hii tunayorekebisha kichwa chako sio kazi. Unataka kazi gani? Eti Mwakisu, hii yote tunayorekebisha vichwa vya watu bila kufanya operation. Wakati operation za kawaida mpaka uende India wakakuchome sindano, wakufanyia operation, waombe Mungu kama utafufuka utapitia huko huko, halafu wakushughulikie. Sisi tunafanya operation bila kisu, tunafanya operation bila kitu chochote, alafu kichwa chako kinapona, kinanyoka, unaanza kuona akili sasa zinarudi. Maana sasa hivi hata akili zimepotea. Maana sasa ngoja kwanza ninyoke na wanaume, alafu baadaye kibao kitageuka tu. Mimi wanapendaga kubalance.